Okay, mtazamaji wa Simamia TV, jina langu mimi ni Anko, jina niko na Mwafrika, lakini nyuma ya kamera yuko Homeboy. Bwana, hapa tulipo ni maeneo ambayo tunaweza tukasema ni katikati ya Kabanga na kijiji cha Ngundusi, lakini safari yetu inaanzia hapa kuelekea kata nyingine, kata ya Mabawe kupitia kijiji cha Ngundusi. Sasa mimi na Mwafrika tumeamua tufanye kipindi hiki kuangalia tutatumia muda gani kutokea hapa Kabanga mpaka Mabawe Mkaliza, tutatumia dakika ngapi kwa kutumia gari yetu aina ya IST hii hapa ndio tutakayoenda nayo, lakini spidi yetu itakuwa ya kawaida kwa sababu barabara ni ya vumbi, lakini ina kona nyingi, hivyo hatutakuwa na mwendo kasi hivyo, tutatembea na 40 50. Je, kwa spidi hiyo tutatumia muda gani kufika Mabawe Mkaliza? Ngoja niangalie saa yangu, sasa hivi ni saa ngapi? Sasa hivi saa 4 na dakika 4 asubuhi. Sasa tutaianza safari kutokea hapa, tutaenda moja kwa moja, lakini nadhani dakika ya kuondoka tutasema, hebu tuzungumze na Mwafrika kidogo then tutaondoka. Mwafrika, tunaondoka safari yetu na mimi ndo nitakuwa dereva.
Yeah.
Wewe sijui utakuwa msoma ramani sijui, lakini njia mimi mwenyewe naijua. Hebu zungumza na mtazamaji kabla tujaanza safari yetu.
Kwa mtazamaji, unajua Simamia TV tumekuwa ni watu ambao tunafanya vitu vya tofauti tofauti na hususan tupo Tanzania nzima na duniani kwa ujumla, lakini kwa hapa Ngara mara nyingi huwa tunapenda kuonyesha labda vitu mbalimbali, utalii. Kwa hiyo hapa tunachokifanya mtu ambaye akiwa amefika Kabanga sasa anataka kuelekea Mabawe, maana kuna njia kama mbili, si ndio?
Kuna ya kupitia Mrugarama na hii ya
Ya kupitia Mrugarama na kuna hii ya kupitia hapa Ngundusi. Sasa sisi tunapitia Ngundusi, nataka tuone tunatumia muda gani kufika Mabawe.
Mrugarama ni lami,
Huku ni vumbi, yani wanasema kama unavyoona barabara ni vumbi. Kwa hiyo nataka tuone tunatumia muda gani. Kwa
lakini barabara imetengenezwa hivi karibuni. Tusiongee maneno mengi Mwafrika, twende tukaitest barabara sisi wenyewe.
sawa.
Sasa hivi ni saa ngapi? Tunaangalia masaa, sasa hivi ni saa 4 dakika 5. Twenzetu.
Okay.
Mbona kama ni mbovu hivi?
Tukifika huko tunajadili barabara tulijua imeisha yote, kumbe ni kasehemu kadogo. Barabara nyembamba kama nini. Hapa mvua ikinyesha hapa.
Ikinyesha. Kama tunatoboa kweli.
Dereva. Dereva.
Sima.
Huyu.
Twende.
Nataka nikipele ni set.
Sasa unafikiri ningevukaje hili shimo? Au ulioni vizuri? Baadaye. Hii barabara haifai hata kidogo.
Sio kupitisha gari hii mwanangu. Hivi tutoka saa 4 dakika ngapi?
5.
Pale kutoka pale kuja huku.
Tulipoanza safari dakika 5.
B W B
Okay, mtazamaji, sasa tumewasili. Tumetumia takriban dakika 23. Sasa hivi ni saa 4 na dakika 38. Utajiuliza kwa nini tumetumia dakika zote hizo. Unaweza ukaiona tu mshika kamera anaweza kukuonyesha gari ilivyo. Wakati tunaanza safari tuliona barabara ilikuwa nzuri kidogo, lakini kilomita chache tu tukaanza kuingia sehemu ambazo zilikuwa ni mbovu kweli kweli. Mwafrika, unazungumziaje safari ya kutoka Kabanga kupitia kijiji cha Ngundusi mpaka Mabawe Mkaliza?
Naam. Kwanza naweza kusema safari imekuwa safari fupi, lakini imekuwa ngumu kwa sababu tumepita sehemu ambazo hatukuzitarajia kwa kile ambacho tuliaminishwa ama tulikuwa tumekishuhudia mpaka tukatoa na pongezi. Kilomita chache sana ndo ambazo zimerekebishwa na kuwekewa moram zikawa nzuri, lakini huko mbele hata lile greda kusema lipite lichimbe tu hamna, ni makorongo, yani kama sio barabara ya kupita watu. Na ukiangalia ile barabara ndio nyepesi, ukitokea Kabanga kuja Mabawe ukipitia njia ya Ngundusi, barabara ya Ngundusi ndio ya muda mfupi ya haraka zaidi kwa kuunganisha hizi kata mbili, tofauti na hii ya kupitia Murugarama. Kwa hiyo naweza kusema safari imekuwa kidogo ya kutisha kwa sababu mule namna gari inavyoenda kama inavyoonekana hapo, unakuta hata rangi pia inachunika, barabara haijali, haijali, sijui tuseme hivyo. Kwa hiyo hatujui labda ni kwa sababu haiwahusu au ni kwa sababu gani, lakini safari bwana, kwa kweli haikuwa nzuri sana, japo tumefika salama, lakini naamini mtazamaji mwenyewe atakuwa anajishuhudia hapa, anaona matukio ambayo tunayapitia. Sehemu tunakuta gari inataka kunasa, unatumia nguvu. Sehemu kama mbili, kuna ile sehemu ambayo tumekutana na mbele yake tukakutana na wakulima ambao walikuwa wanalima lima pembeni ya barabara, lakini baadaye tumefika hapa karibia senta ya Mabawe, yani kama kilomita kadhaa bondeni baada ya daraja.
Bondeni.
Yani kwa kweli panasikitisha, hatujui sasa hili jambo la nani, lakini mwisho wa siku tunajua hapa tupo kwenye kata ya Mabawe, diwani Safari ndio yuko hapa Mabawe, lakini wangeshirikiana na diwani mwenzie kule Hafizi kuhakikisha wanaunganisha vizuri barabara ya kutokea Ngundusi kuja Mabawe, kwa sababu wote wilaya ni moja, lakini kata ni mbili, Mabawe na Kabanga, na ziko jirani. Kwa nini wasiunganishe vizuri barabara iwe ya uhakika na ya haraka? Kwa sababu mtu akiwa na mzigo wake hapa Mabawe akataka kuupeleka Kabanga, labda kuna soko, atapitisha njia ya huko ambapo kilomita ni nyingi, ambao lazima upite uje utokee kwenye lami ndio uende huko, lakini akipita njia hii ya Ngundusi mpaka Kabanga inakuwa ni nyepesi zaidi na mazao yake yanapita kwa haraka. Hata mtu wa kwa mguu, kama mtu ana kiroba chake anaweza akapita, lakini kwa misingi ile kama maji yakijaa, mvua ikinyesha ikiwa kubwa. Leo tu hapa hamna mvua, mvua ikinyesha ikiwa kubwa upiti.
Sasa mtazamaji, naamini umeweza kumsikiliza vizuri Mwafrika akizungumzia adha ambayo tumeipata katika safari ya kuja hapa, lakini mimi namaliza hivyo. Naitwa Uncle G, nyuma ya kamera huko kijana mmoja hivi handsome boy, homeboy. Bwana, ngoja tumuoneshe adha tulio clip zinazofuata hapo.